Naam, huu ni wasaa wa chakula cha ubongo. Karibu tena wakati mwingine tuweze kuambuambua mawili matatu japo kiduchu mimi na wewe. Leo kupitia hapa chakula cha ubongo, karibu tuweze kuangazia tiba za asili za magonjwa mbalimbali. Naam, vile ambavyo unaweza kutumia miti mbalimbali, mimea mbalimbali kujitibu magonjwa tofauti tofauti ama kumtibu mtu mwingine mwenye changamoto ya magonjwa hayo. Mimi ni ndugu yako, rafiki yako Dastan Fredi Kamala. Tafadhali nifuate mpaka tamati tuweze kuambuambua mawili matatu mimi na wewe. Na moja kwa moja tuanze kuangazia vile ambavyo unaweza kujitibu vidonda vya tumbo ama madonda ya tumbo kwa kutumia mimea, kwa kutumia tiba asilia. Kama unasumbuliwa na madonda ya tumbo, tafadhali chukua maganda ya parachichi, uyaanike mpaka yakauke vizuri. Maganda ya parachichi yakisha kauka vizuri, yasage upate unga wake. Chukua huo unga wa parachichi vijiko 3. Naam, ni vijiko 3 vya chakula, lakini pia changanya na vijiko 3 vya asali mbichi. Kisha huo mchanganyiko uwe unatumia kulamba. Lamba asubuhi, mchana na jioni. Fanya hivyo kwa muda wa siku 7, na kila siku utakuwa unachukua unga wa parachichi vijiko 3, asali mbichi vijiko 3, unalamba asubuhi, mchana, jioni kwa muda wa siku 7. Ama kwa hakika madonda ya tumbo utayasikia tu. Tuangazie dawa ya nguvu za kiume. Naam, kama una changamoto ya nguvu za kiume, basi chukua unga wa maganda ya parachichi vijiko 3. Naam, kama kawaida unatafuta maganda ya parachichi, unaanika vizuri, yakisha kauka unasaga upate unga wake. Sasa unga wa parachichi vijiko 3, chukua pia unga wa hiliki vijiko 3, changanya na asali mbichi ujazo wa lita 1, lakini pia changanya na kikombe kimoja cha maziwa freshi. Ukishapata huo mchanganyiko wote, yaani unga wa parachichi vijiko 3, unga wa hiliki vijiko 3, asali mbichi lita 1, maziwa yako freshi, uchanganye vyote kwa pamoja. Alafu uwe unatumia kwa kulamba asubuhi vijiko 3, mchana vijiko 3, jioni vijiko 3. Fanya hivyo kwa muda wa siku 7. Utaona vile ambavyo unakuwa imara kwenye tendo la ndoa wewe na mwenzio. Hii ni dawa nzuri kabisa ya nguvu za kiume. Kingine tuangazie dawa ya kikojozi. Naam, kama nyumbani una mtoto, nduguyo, rafiki yuko na changamoto ya kukojoa kitandani na umri wake ni kuanzia miaka 6 na kuendelea, lakini bado still anakojoa kitandani, basi tafuta ndevu za mahindi. Naam, ndevu za mahindi. Mahindi mabichi yako na ndevu ndevu. Sasa ndevu zake zile, yani nyuzi nyuzi zile, tafuta za kutosha, alafu uchemshe katika maji safi. Lakini wakati wa chemsha, weka pia na manyoya ya kuku ya mkiani. Na mkuku yule, manyoya ya mkiani, changanya na ndevu za mahindi ya kuku, kisha chemsha vyote kwa pamoja. Ukisha chemsha supu yake hiyo, mpe kikojozi anywe, na fanya hivyo kwa muda wa siku 3 mpaka siku 7. Na mpe asubuhi, mchana, jioni, ama kwa hakika atakwenda kuacha kukojoa moja kwa moja. Kingine kupitia hapa chakula cha ubongo, tuangazie dawa ya ugonjwa wa figo. Naam, kama una changamoto ya ugonjwa wa figo, umeambiwa hospitali na ukaambiwa una hiyo changamoto, basi nikwambie leo hii jaribu kutumia dawa hii na utaona mabadiliko. Kama kawaida, chukua ndevu za mahindi ujazo wa lita 3. Chemsha ndevu hizo za mahindi katika maji ya ujazo wa lita 3 pia.
Alafu kila siku uwe unakunywa lita 1. Naam, hizo lita 3 kila siku kunywa lita 1. Gawa kiasi kunywa asubuhi, kiasi kunywa mchana, kiasi kunywa jioni. Kwa siku unywe lita 1. Then lita 3 zitaisha kwa muda wa siku 3. Ama kwa hakika utaona mabadiliko makubwa sana. Lakini kama bado utahisi bado ugonjwa upo, tengeneza tena mchanganyiko huo. Ndevu za mahindi ujazo wa lita 3, weka maji pia humo lita 3 na kunywa hivyo kila siku lita 1. Kwa muda wa siku 3 utaona mabadiliko makubwa. Hiyo ni tiba ya ugonjwa wa figo. Lakini kama una changamoto ya macho, macho yako hayaoni mbali na ungependa kuongeza nuru ya macho, basi nikwambie tafuta mizizi ya mahindi. Naam, ule muhindi sasa uking'oa kuna mizizi, na hapa uwe muhindi ambao umekomaa tayari. Sasa chimba mizizi ya mahindi na ichemshe. Ukishachemsha kunywa huo mchemsho wa mizizi ya mahindi. Asubuhi glasi 1, mchana glasi 1, jioni pia glasi 1. Fanya hivyo kwa muda wa siku 7. Hakika macho yako yatapata nuru, uoni wako utakwenda kuongezeka, utakuwa ukiona vizuri kabisa. Mizizi ya mahindi ni dawa nzuri kwa wale ambao wenye changamoto ya macho kuto kuona mbali ama macho yako na nuru hafifu. Nikusogezee dawa ya malaria. Kama unasumbuliwa na ugonjwa wa malaria, chukua ndimu 7. Naam, chukua ndimu 7, kamua upate maji yake. Alafu hayo maji ya ndimu 7 changanya kwenye glasi 1 ya maji ya dafu. Alafu kunywa asubuhi glasi 1 na jioni glasi 1. Ama kwa hakika malaria itakwenda kuondoka kabisa. Pia kama malaria inakusumbua mara kwa mara, jitahidi pia kufanya mazoezi. Mazoezi huchangamsha kinga ya mwili, huamsha kinga ya mwili. Lakini kama ni malaria tu imekupiga hapa na pale, tafuta ndimu zako 7, kamua upate maji yake, alafu tafuta glasi 1 ya maji ya dafu, changanya huo mchanganyiko, kunywa glasi 1 asubuhi na glasi 1 ya jioni. Malaria itaondoka. Dawa nyingine ni dawa ya allergy. Kama unasumbuliwa na allergy ama wengine tumezoea kuita mzio, basi tumia ndimu 1 asubuhi, ndimu 1 mchana, ndimu 1 jioni. Naam, yani kamua ndimu 1 kunywa asubuhi, ndimu 1 kunywa mchana, ndimu 1 kunywa jioni. Fanya hivyo kwa muda wa siku 7. Changamoto ya allergy itakwenda kumalizika moja kwa moja bila wasiwasi yoyote ile. Tuangazie dawa ya mapunye na fangasi. Naam, hii ni dawa ya mapunye, fangasi pamoja na mba. Kama unasumbuliwa na mapunye, fangasi na mba, chukua majani na maua ya ndimu. Naam, majani yale na maua ya mti wa ndimu. Ukishasaga vizuri huo mchanganyiko, paka mahali palipoathirika. Kama mahali pana punye, kuna sehemu kuna fungus, kuna mba, basi chukua majani ya mti wa ndimu na maua yake, saga kwa pamoja, paka eneo lenye changamoto. Lakini ili upate matokeo mazuri, changanya na mafuta ya mzaituni ama mafuta ya nazi, utapata matokeo mazuri zaidi. Yaani kifupi, chukua majani ya mti wa ndimu na maua ya ndimu, changanya na mafuta ya zaituni ama mafuta ya nazi asilia, saga kwa pamoja hivyo. Ukipata huo mchanganyiko, paka mahali penye punye, penye fangasi na mba, utakwenda kupona moja kwa moja. Lakini pia kama wasumbuliwa na ugonjwa wa kisukari, basi nikwambie, chemsha boga na ule vipande viwili kila siku kwa muda wa siku 7. Naam, maboga haya haya ambayo wayajua, maboga mazuri, tafuta, kata boga lako, chemsha, kula vipande viwili kila siku kwa muda wa siku 7. Utaona vile ambavyo sukari inapungua katika mwili wako. Lakini kama una ugonjwa wa mabalango, naam, kama wasumbuliwa na ugonjwa wa mabalango, basi osha mahali penye ugonjwa na upake utomvu wa papai Patakauka. Naam, wasumbuliwa na mabalango, basi dawa ya mabalango pakaa hapo utomvu wa papai na patakwenda kukauka moja kwa moja. Lakini pia kama unasumbuliwa na ugonjwa wa ini, naam, ini, kama ini lina changamoto za hapa na pale, huku na kule, na umepata maelezo, chukua mbegu za papai na uzichemshe, kisha kunywa glasi moja asubuhi na glasi moja jioni. Fanya hivyo kwa muda wa siku 7. Hakika utakwenda kupata ponyo haraka zaidi. Mbegu za papai uzichemshe, kisha unywe glasi moja asubuhi na jioni. Mbegu za papai ziwe za kutosha tu, changamoto ya ini itakwenda kuondoka. Nikusogezee pia dawa ya ugonjwa wa kisukari. Naam, dawa nyingine ya ugonjwa wa kisukari. Chukua majani machanga ya mti wa mzambarau na majani ya mchaichai, kisha uchemshe vyote kwa pamoja. Naam, changanya, chemsha vyote kwa pamoja. Uwe unakunywa glasi moja asubuhi, glasi moja mchana na glasi nyingine uwe unakunywa jioni. Fanya hivyo kwa muda wa siku 7. Hii nayo ni dawa nzuri ya ugonjwa wa kisukari. Nimekujuza majani machanga ya mti wa mzambarau na majani ya mchaichai. Chemsha vyote kwa pamoja. Uwe unakunywa glasi moja asubuhi, glasi moja mchana na glasi moja ya jioni. Fanya hivyo kwa muda wa siku 7. Lakini kusogezee dawa ya kuzuia ujauzito kutoka. Kama una changamoto ya ukishika ujauzito unatoka mara kwa mara, basi tafuta majani ya mti wa mzambarau ujazo wa lita 1. Yaani yawe majani ya kutosha tu ya mti wa mzambarau. Alafu chemsha hayo majani ya mzambarau katika maji ya ujazo wa lita 2 au lita 1. Yakisha chemka vya kutosha, ipua, uwe unakunywa mara 2 kwa siku, robo glasi asubuhi na robo glasi jioni. Kunywa mpaka dawa itakapoisha. Hapo tatizo la kutoka ujauzito halitakuwepo tena. Naam, majani ya mti wa mzambarau ni tiba nzuri, lakini pia hata majani ya mkunde pori na yenyewe ni tiba nzuri kwa wale ambao wako na changamoto ya ujauzito kutoka mara kwa mara. Tuangazie dawa ya kusaidia ubebe ujauzito. Naam, kama umehaha huku na kule ili ubebe ujauzito na haijawezekana, basi nikwambie hii dawa itakusaidia ubebe ujauzito. Chimba mizizi ya mwembe pamoja na mizizi ya mgomba, chemsha kwa pamoja na uwe unakunywa kwa muda wa siku 14. Naam, mizizi ya mwembe na mizizi ya mgomba vyote kwa pamoja, osha vizuri, chemsha, uwe unakunywa asubuhi glasi moja, mchana glasi moja, jioni glasi moja kwa muda wa siku 14. Hakika kwa kudra za Mwenyezi Mungu utapata ujauzito. Lakini pia kama una changamoto ya ujauzito kutoka pia mara kwa mara, basi hii pia na yenyewe ni dawa nzuri itakusaidia. Nikusogezee pia dawa ya mshipa wa ngili. Naam, hii ni dawa ya mshipa wa ngili. Tafuta mizizi ya mti wa mwarobaini na mizizi ya nyanya tunguja. Chemsha. Naam, mizizi ya mti wa mwarobaini, mizizi ya nyanya tunguja, chemsha, alafu uwe unakunywa asubuhi glasi moja na jioni glasi moja. Kunywa, ngili itakwenda kuacha moja kwa moja. Kingine ni kusogezee dawa ya kichocho. Naam, hii ni tiba kwa wale ambao wako na changamoto ya kichocho. Tafuta mizizi ya mti wa mwarobaini, chemsha. Ukisha chemsha vizuri, unywe glasi moja asubuhi na glasi moja jioni. Fanya hivyo kwa muda wa siku 3, tatizo la kichocho litakwenda kuisha. Naam, kama una changamoto ya ugonjwa wa kichocho, basi tafuta mizizi ya mti wa mwarobaini na huwe unakunywa glasi moja asubuhi na glasi moja ya jioni, na fanya hivyo kwa muda wa siku 3, tatizo litakwenda kuisha moja kwa moja.
Pia nikusogezee hapa dawa ya malaria sugu. Naam, kama una malaria sugu, basi tafuta majani ya mti wa mwarobaini na majani ya mmea wa aloe vera, uwe unakunywa. Ukisha chemsha, basi uwe unakunywa mara tatu kwa siku kwa muda wa siku 3, yaani asubuhi glasi moja, mchana glasi moja na jioni glasi moja. Hakika malaria sugu itakwenda kuondoka. Huu ni mchanganyiko wa majani ya mti wa mwarobaini na majani ya mmea wa aloe vera. Hakika malaria sugu itakwenda kuondoka. Na mwisho, chakula cha ubongo hapa nikusogezee dawa ya tetekuwanga. Naam, kama unasumbuliwa wewe ama mtu mwingine utaona yuko na hiyo changamoto ya tetekuwanga, basi tafuta majani ya mti wa mwarobaini ujazo wa lita 5 au zaidi. Naam, majani ya mti wa mwarobaini ya kutosha. Chemsha majani hayo, kisha mgonjwa awe anakunywa kikombe kimoja asubuhi tu, alafu maji mengine hayo ya mwarobaini awe anaoga. Afanye hivyo kwa muda wa siku 3, ugonjwa wa tetekuwanga utaisha moja kwa moja. Naam, kama yuko na changamoto ya tetekuwanga, basi nikwambie tu majani ya mti wa mwarobaini ni tiba nzuri. Chemsha majani ya kutosha, lakini kila siku asubuhi awe anakunywa glasi moja ya majani ya mti wa mwarobaini vuguvugu, alafu maji mengine hayo atumie kwa kuoga. Fanya hivyo kwa muda wa siku 3, ugonjwa utaisha moja kwa moja. Tumeangazia hayo machache leo, chakula cha ubongo. Asante kwa muda wako, asante kwa sikio lako. Mimi ni ndugu yako, rafiki yako wa kila kukicha, swaiba wako wa juzi, jana na leo, Dastan Fredi Kamala. Shukran.